Ndugu mtazamaji, ninapenda kukukaribisha katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa kweli tuna furaha kama ambavyo unatuona kwa sababu Mungu ametujalia afya na uzima, nasi tumekutanika tena kujadili neno lake. Tunajadili somo la sita kwa wiki hii, na mwongozo huu unatuelekeza kujifunza mada kuu yenye kichwa cha somo au wazo kuu utakalojifunza wiki hii nzima linasema kujiwekea hazina mbinguni. Kujiwekea hazina mbinguni. Na lile fungu la kukariri ambalo kutokea hapo ndiko tutajenga msingi wa mafundisho ya Biblia kwa wiki hii nzima katika mwongozo huu linatoka katika kile kitabu cha Luka, ni Marko, samahani, Marko sura ya 8 fungu la 36 linalosema hivi: kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Ndivyo ambavyo limeandikwa hivyo. Sasa tutaingia haraka katika kulijadili somo hili na kujifunza Mungu anasema nini katika maandiko yake matakatifu mara tu baada ya ombi. Lakini tujitambulishe kwa majina. Naitwa Mchungaji Johnson Chiragi na niko pamoja na mimi wachungaji wenzangu Mchungaji Gervas Mbipi pamoja na Mchungaji Thomas Bihene. Na hivi jinsi tulivyo tuna ungana pamoja na wewe katika kujifunza Biblia. Lakini kabla hatujaanza, ni mkaribishe Mchungaji Thomas Bihene kufungua kwa ombi, kupatia ombi la ufunguzi siku hii ya leo. Karibu.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu unayeketi mbinguni, asante kutupatia nafasi nyingine tena sisi na mpenzi mtazamaji kujifunza neno lako kupitia mwongozo huu.
Amen.
Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha awe pamoja nasi.
Amen.
Tubariki katika mianzo ya kipindi hiki hata mwisho wake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Amina. Kujiwekea hazina mbinguni ndiyo mada ambayo tunakwenda kuijadili. Labda tuanze na utangulizi huu. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 fungu la 19 mpaka la 20, anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawawezi hawavunji wala hawaibi. Sasa kichwa cha somo kinasema kujiwekea hazina wapi? Mbinguni. Na hapa fungu hili linatuelekeza kabisa tusiwekeze duniani, tuwekeze mahali ambako wevi, nondo na kutu haviwezi kufanya madhara. Sasa kuweka hazina duniani maana yake ni nini hasa? Natamani tuanzie hapo wachungaji, ili tunayejifunza naye mtazamaji mpenzi aweze kuelewa kwamba inawezekanaje huyu mtu akajulikana kabisa, yani unamjua kabisa huyu anawekeza duniani na huyu anawekeza wapi? Mbinguni. Ni karibishe yoyote anayeweza kuanza katika utangulizi huu wa siku hii ya leo.
Okay, asante mwenyekiti.
Naam, karibu.
Kujiwekea hazina mbinguni. Na Biblia imeenda mbali ikasema mahala ambapo hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo.
Niko na moyo wako ulipo.
Sasa ni mahala ambapo panachukua muda wako mwingi, mahala ambapo umeweka tumaini lako na matamanio yako, mahala ambapo unatumia muda wako mwingi, unatumia fedha yako nyingi, ndipo ambapo unakuwa umeweka hazina yako.
Umewekeza
Labda kuna usemi unaosema ya kwamba nionyeshe mahala ambapo fedha zako unapozitumia, nikiona hapo nitakuelekeza ni wapi ambapo umewekeza moyo wako ulipo.
moyo wako.
Kama moyo wako upo kwenye nguo, utaenda huko, fedha zako zitakuwa zinaelekea huko.
Utakwenda huko, nyingi zitaelekea upande huo
Lakini kama fedha zako zinaelekea katika kujenga ufalme wa Mungu, ndiko hazina yako, ndiko moyo wako ufanye, moyo wako utakapokuwepo.
wa Mungu. Moyo wako utakapokwenda.
Asante sana.
Asante sana mchungaji, la kuongezea hapo?
Naam, tumepewa talanta na miongoni mwa talanta ni mali na muda.
Ndio.
Sasa hivi vitu tunavitumia kufanya nini ndicho kitakachoamua kwamba tunawekeza mbinguni au duniani.
Safi sana.
Kwa mfano, siku hizi tuna simu janja na tunaweka MB. Kuna watu wanalia wanasema bando limepanda.
MBs bei.
Sasa angalia bando linatumika kufanya nini?
Sawa sawa.
Tunazo chaneli za mambo ya Mungu na tuna chaneli za vichekesho, mipira na vitu vya ovyo ovyo, pornography na kila kitu. Sasa unatumia MB zako kufanya nini?
Kufanya nini?
Huko ndiko unakowekeza huko.
Ndiko moyo wako ulipo huko.
Ndiko moyo uliko huko huko ulikowekeza huko. Una GB moja. MB 600 zinatumika kwa vichekesho. MB 10 tu ndizo unaangalia mchungaji na yeye yule anayehubiri yale unayoyataka. Alafu naishia hapo. Aya, una pesa. Ile pesa unaitumia kufanya nini? Pale unapotumia ndipo hazina ilipo.
Ndiko moyo wako ulipo hapo.
Kwa kuwekeza mbinguni sio kwamba kuna akaunti kule mbinguni kwamba tunatuma kule. Hapana. Yale mema, mfano kwenye somo lile la 5 tuligusia kitu fulani kwamba yale tunayoyatenda kwa kurudisha mali kwa Mungu, hii inaonyesha kwamba tumewekeza.
Tumewekeza hazina.
Sasa kama umesahau kuyafanya hayo, inaonyesha kwamba kuna mahali unapeleka hiyo sadaka. Asante sana.
Asante sana. Umeongea very practical. Umeongelea uhalisia kabisa wa maisha kwamba kwa kweli katika media ukitaka kujikagua kwamba wewe umewekeza wapi na moyo wako uko wapi, chungulia kwamba unaangalia nini sana, vitu gani ambavyo unavutiwa katika kuvifuatilia kwa muda mrefu, na hapo ndiko unakoweza kujua kwamba mimi nimewekeza wapi. Na nilikuwa nikifuatilia mambo ya media haya, wanasema pia hata kile unachokiangalia mara kwa mara, hata advertisement zake, matangazo yale yanakuja kulingana na kile unachokifuatilia zaidi, mara kwa mara unavutwa kwenda huko.
Yes, mara kwa mara. Yes.
Hilo ni very practical. Na amesema habari ya mavazi, fashion. Kuna watu kwa kweli halitoki mshono mpya au fashion mpya anao, moyo unakimbizana huko, lesoni, makesha, hivyo yeye kwake sio vipaumbele, vimepanda bei.
Anao. Ila lesoni, makesha, vitabu vya Mungu. Nalalamika vimepanda bei.
Kwa kweli dunia hii ina mambo mengi.
Yes.
Ndugu mtazamaji, kwa kweli imetupasa kuwekeza kwa Mungu. Anasema moyo wako ulipo, hapo ndiko hazina yako pia ilipo, ndiko na moyo wako utakapofanya nini, utakapokuweka.
Yeah, utakapokuweka.
Ni wapi ambako unawekeza zaidi? Labda tusome katika lesoni ile ya Kiingereza kuna maneno ameyaweka vizuri, na mimi nitamani kuyasoma jinsi yalivyo hapo. Au mchungaji kama umefika hapo, ngoja nisome. Anasema if you do, ni hapo kweli eh?
No, show me.
Show me, natafuta hapo.
In other words.
Yes, in other words. In other words, show me what you spent your money on. Kwa maneno mengine, nionyeshe pale ambako unatumia fedha zako.
Sana pesa yako.
And I will show you where your heart is. Na mimi nitakuonyesha moyo wako ulipo.
Ulipo.
Because wherever you put your money, popote unakoweka fedha yako, your heart is sure to follow.
Yako.
Yes.
Moyo wako una uhakika wa kufuata. If it's not there already, kama hauko moyo wako hapo tayari, Umeshaenda.
Yani umeshakuwa pale. Ndio maana unatumia, nadhani hii ndio nzuri zaidi.
Amina.
Ndio maana unatumia sana pesa pale, maana moyo uko tayari uko pale.
Uko pale.
Ushafika.
Moyo umetekwa katika kipengele hicho. Sasa Mungu anatutaka wiki hii tujifunze namna tunavyoweza kuwekeza hazina zetu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hebu tumwangalie Nuhu. Nuhu aliyepata neema machoni pa Bwana katika fukuto la maasi katika ulimwengu wake. Nafikiri tusome mafungu haya kwa haraka kabisa, alafu tuangalie kile ambacho kilitokea kwa Nuhu.
Okay.
Na leo Nuhu tunawezaje tukamtumia kama mfano wa mtu aliyewekeza hazina kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Tujaribu kuangalia Mwanzo sura ile ya 6 fungu la 5 mpaka la 14.
Unaweza ukatupitisha hapo kwa upesi mchungaji?
Inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ndio. Yamezidi
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Ndio.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Amina.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu, Shemu, Hamu na Yafeti.
Sawa.
Dunia ikaharibika. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Fungu la 14, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Ndio. Amina. Asante sana. Kuna mambo machache nafikiri tuya highlight hapa, kuyaangazia katika kujaribu kutafakari. Moja, tunamuona Nuhu, alafu tunaliona tatizo, alafu tunaona suluhishi Mungu anaolileta kwa utume maalum kwa Nuhu anaompatia. Nuhu anapata neema machoni pa Bwana wakati dunia imeharibika. Anasema kila mwenye mwili amejiharibu nafsi yake, na mawazo, mpaka mawazo ya kila mwenye mwili anawaza ubatili.
Yes.
Tunaweza tukawaza katika ulimwengu huu wetu wa leo. Lakini Nuhu anapata neema machoni pa Bwana na Nuhu anainuliwa kupewa utume maalum, ujumbe maalum kwa ajili ya wokovu wa wakati wake na watu wa wakati huo. Je, tunawezaje kureflect maisha ya Nuhu na anavyoweza kuwekeza mbinguni katika ulimwengu wake na yale ambayo tumeyasoma na kuyaona hapa? Yeyote anaweza kuanza tu.
Ya, labda nianze kwamba Nuhu alikuwa anaishi katika dunia ambayo ilikuwa imeharibika kabisa.
Karibu.
Na Mungu mwenyewe anasema alivyotazama aliona maovu yanazidi kuongezeka.
Yamezidi.
Na Nuhu alikuwa anaishi katikati ya hii dunia ambayo imepotoka.
Hii dunia imeharibika.
Sasa kinachokuja kuleta tofauti kwa Nuhu ni kwamba yeye alipata neema. Si kwamba kwa matendo yake alistahili. Hapana, akapata neema. Na anapopata neema, Nuhu anakubali kufanya mabadiliko makubwa.
Amina.
Kuna fungu linasema hapa, fungu la ngapi lile la 10 na fungu la 9.
La 9.
Kipengele kile cha mwisho anasema Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Amina.
Kwamba baada ya kufanya mabadiliko makubwa akaamua kutembea pamoja na Mungu. Ni kama vile ambavyo alitembea Henoki na Mungu.
Na Mungu.
Henoki naye alitembea pamoja na Mungu, akakubaliana na mapenzi ya Mungu, akayatenda mapenzi ya Mungu.
Amina. Pamoja na Mungu. Amina.
Na kupitia huko sasa kufanya mabadiliko, Nuhu anakuwa mfereji wa mbaraka wa dunia kuiokoa.
Amina. Kwa dunia.
Mbeleni huko tutaona kwamba hiyo safina ikajengwa, wala ambao waliitikia mwito waliokolewa, wala ambao
Yeah. Hawakuitikia, waliangamia.
hawakuitikia tutakuja kuona na kisa hiki na jinsi ambavyo leo kinavyoonekana na watu wanavyokijadili ni kama ni kisa ambacho ni cha kusadikika, sio kisa halisia.
Sio halisi.
Tutakiona katika mjadala wetu.
Asante sana.
Asante.
Mchungaji, karibu.
Asante sana. Kama ambavyo ulisema kwamba tuangazie mambo kama matatu au manne hivi, kwamba kuna tatizo limetokea na Mungu anataka alete suluhisho, na anataka atumie mtu kuleta suluhisho, sio yeye mwenyewe afanye suluhisho, atumie mtu.
Limetokea suluhisho. Mtu.
Sasa huyu mtu anayetumiwa yuko miongoni mwa watu walioharibika. Sasa anatakiwa ajiondoe kwa hao walioharibika ili akubaliane na kila ambacho Mungu anataka kifanyike.
Walioharibika.
Sasa ninamuona kabisa Nuhu akiamua kutumia mali yake kinyume na wanavyotumia hao wengine.
Wengine. Safi sana.
Ulikuwa ni ulimwengu wa starehe. Ukifuatilia kipindi hicho cha ulimwengu wa watu zaidi ya bilioni 10 na kitu hivi, ni watu wengi. Sasa starehe za kula, kunywa, hata Yesu alipokuja aliwaambia kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, Walikula na kunywa, wakioa na kuolewa.
Watu walikula na kunywa. Ni sahihi.
Na hii kuoa na kuolewa sio kwamba ni zile harusi, ilikuwa ni zinaa iliyopindukia. Kwa hiyo watu wanatumia muda mwingi kwa starehe hizo. Wanapomuona Nuhu anatumia pesa kuleta miti, alafu anawaambia nataka nijenge safina.
Miti ya kujenga safina,
Ya nini? Kuna mvua ambayo watu wamezaliwa, wamekufa, wakazaliwa, wakafa, hawajawahi kuona mvua.
hawajawahi kuiona. Wanaona umande tu na ukungu
Yeah. Mimi nadhani ni sawa na kutangaza kwamba jamani, jiandaeni, awamu hii jua litatokea magharibi likienda mashariki.
mashariki.
Watu wataona kabisa moja kwa moja uko confused, yani kichwa hakiko vizuri.
Ni muujiza huo. Kabisa.
Sasa ndicho Nuhu alichokifanya. Kwa hiyo hata sisi tukiwa kinyume na ulimwengu unavyotumia fedha, huko ndiko kuwekeza mbinguni kama alivyofanya Nuhu, na tutapata neema.
Amina. Amina. Amina.
Dunia inatumia gharama kubwa sana kwa starehe za dunia, kwa mambo ambayo kwa kweli ni ya muda. Angalia tu leo tuna kumbi hata za vichekesho. Mtu anaenda analipa 50,000, 10,000 ili acheke.
Analipia ili acheke.
Na baada ya kucheka wanasema wanaondoa msongo. Hebu tuende na ukweli, una msongo wa madeni.
Alafu ukacheka.
Sasa umeenda kucheka. Hivi ukirudi utakuta ile deni limeisha.
Hapana.
Ni heri ungeitoa ile 5,000 ambayo umeitumia kwenda kucheka ukaipunguza kwenye deni.
Kulipa deni.
Kwa hiyo sasa hivi watu wana vitu ambavyo wanadhani wanapunguza msongo wa shida ya dunia hii, kumbe wanaongeza tatizo. Ninaona kabisa utofauti wa Nuhu na hawa watu wengine, sio umri, sio elimu, wala sio mali, ila matumizi ya mali.
Amina. Amina.
Aliitumia kinyume na wale wengine walivyokuwa wanatumia.
Amina.
Yeah.
Asante sana. Umesema vitu vya pekee sana ambavyo kwa kweli tunaviakisi katika ulimwengu wa leo. Wakati wa Nuhu walikuwa wakila, wanakunywa, wanaoa na kuolewa, wanajenga, wananunua mashamba.
Na kuolewa.
Kwa ufupi, maisha tulionayo leo yalikuwa ni vile vile, lakini kilichoonekana tofauti ni kwamba ni matumizi ya fedha.
Ni kama kipindi hicho.
Nuhu wakati wengine wakitumia za kwao kwenda kula, Nuhu anawaitisha mbiu walete wajenge safina.
Wajenge safina, sawa sawa.
Na naamini kuna waliopeleka wakajenga safina, lakini hawakuingia.
Hawakuingia.
Lakini kuna ambao waliona hii ni project isiyo na manufaa. Kwa sababu hili tunaloambiwa hata lenyewe halipo, yani ni kuharibu uchumi tu.
Ni kuharibu uchumi.
Kwa nini sijiwekee akiba ya wajukuu au vizazi vya baadaye huko, nipeleke kujenga safina?
Vya baadaye, sawa.
Na tukumbuke wazo la ujenzi wa safina halikuanza na Nuhu, lilitoka kwa Bwana.
Kwa Bwana. Sawa sawa.
Na ni utume Nuhu anaopewa ambao watu wanapaswa kuusapoti ili kazi ya Mungu ifanye nini?
Yes. Iendelee.
Iende. Kwa hiyo nimepokea point hiyo ya msingi na natamani mtazamaji naye aishike hiyo kwamba Nuhu alichokifanya hakutumia fedha zake kama walimwengu wengine walivyokuwa wakizitumia. Wakati wengine wakifanya anasa, yeye alizitumia kwa cause, nasema ni kwa jukumu au wajibu alionao wa kuendeleza kazi ya nani? Ya Mungu ambayo amepewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyowekeza katika hazina. Lakini kuna wanasayansi wanaoamini kwamba hii gharika inayoongelewa katika nyakati za Nuhu haikuwa halisi, zilikuwa ni hadithi tu.
Haikuwa halisi.
Na wanasema ni nature, ni asili, asili tu ya ulikuwa umefika, chemichemi, lakini sio kama ni tukio halisi.
Muda ulikuwa umefika tu, chemichemi zibadilike.
Na kuna wanaojaribu kuhoji, wanafika mbali, wanasema hata haikupata dunia nzima na Nuhu asingehubiri dunia nzima. Of course hizo ni majadiliano na mabishano ya watu wengi wanaojaribu kuhoji katika mazingira ya namna hiyo. Lakini unawezaje kureflect na kutusaidia sisi na wanaofuatilia mwongozo huu mtazamaji kuelewa kwamba hii ilikuwa ni tukio halisi na Nuhu aliitwa katika utume maalum kuokoa dunia katika jambo ambalo ni halisi, Mungu alilitamka kwamba litatokea. Yoyote anaweza kuanza tu katika kipengele hichi.
Labda nianze kwa kusema kwamba Biblia hii iliandikwa, waliandika watu na waliokuwepo wakiishi katika uhalisia wake katika dunia. Haikushuka. Biblia yetu haikushuka, iliandikwa na watu halisia na iliandikiwa jamii halisia ambayo ilikuwepo inaishi.
Halisi Ili ipate kujifunze.
Sasa ili jifunze na kuyafahamu mapenzi ya Mungu.
Sawa.
Sasa zimekuwepo hizi dhana za kutaka kuafifisha ukweli. Lakini Biblia yetu vile vile ni kitabu ambacho vile vile ni cha kihistoria.
Amina.
Kinathibitisha matukio yote ya kihistoria. Sasa ili kuonyesha kwamba Mungu na yote ambayo ameyatenda hayawezi akafutwa kwa nadharia.
Yes.
Hivi karibuni wataalamu wa mambo ya kale, archaeologists, wamefanya archaeological discoveries na kugundua uvumbuzi wa mambo ya kale na kuthibitisha kwamba ili gharika lilikuwepo kabisa.
Archaeologist hao. Uvumbuzi wa mambo hayo ya kale haya ilikuwepo.
Na kwa kadri wanavyojaribu kupotosha ukweli, Mungu anafunua ukweli, analeta ushahidi zaidi.
Mungu anafunua ushahidi zaidi. Yes.
Sasa hiki ni kisa cha kweli ambacho kwenye Biblia kimesimuliwa, lakini katika historia vile vile kinaendelea kuthibitika kwamba ni kisa cha kweli.
Kuthibitika. Amina.
Asante.
Asante sana mchungaji, kama una la kuongezea hapo.
Asante sana. Changamoto ya wanadamu leo, tuna major in minor, alafu tuna minor in major.
Na tuna minor in major.
Ni sawa na kile kisa cha wana wa Israeli. Kuna watu wanasema hawakupita baharini, wanasema walipita tu kwenye tuswampu tu fulani hivi. Ninapenda sana mwanatheolojia mmoja anasema hata kama hawakupita baharini, walipita kwenye kadimbwi fulani.
Kamfereji hivi tu.
Hatuwezi kuona kwamba ni muujiza wa Mungu hawa jeshi la Misri kufia kwenye kadimbwi ambako watu wameruka tu kwa miguu hapo.
Maji. Kadimbwi.
Sasa tunashindwa kuona muujiza wa Mungu, tunaangalia vitu ambavyo ni minor kabisa.
Vitu minor kabisa.
Sasa tukirejea kwa Nuhu, hata kama haikuwa ya ulimwengu mzima, hata kama ilifanyika kwa kijiji kimoja, lakini walikufa watu wote.
Walikufa watu dunia nzima.
Sawa, hata kama maji hayakwenda dunia nzima, watu ina maana walikusanyika wakaenda kufia pale wote.
Hapana.
Maana tunaona wote kabisa walikufa kipindi hicho, wakabaki watu 8.
Wanakufa watu 8.
Sasa kama walibaki hao tu na haikuwa dunia nzima, ni nini kiliwakusanya wote wakafie pale?
Wakafia hapo. Kama sio
Wakafie hapo, kama sio dunia nzima. Hako ni kamuujiza kabisa, tena ka nguvu. Na tunaposema kwamba sio haikuwa ya dunia nzima, dunia inabadilika kila itwapo leo.
Amina. Ndio.
Ilianza na watu wachache, sasa wanakuwa wengi. Kulikuwa na mabara ambayo hayakuwa na watu. Hata wale ambao tumesoma historia hata ya shule ya msingi, tunaona hata dunia ilikuwa ni bara moja kwa mujibu wa historia.
Ni bara moja tu.
Sasa ni mabara mengi na watu wanajaa, wanaongezeka.
7.
Kwa hiyo huenda walikuwa wanaishi mahali fulani. Kwa hiyo hiyo ni dunia bado. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia mahali hapa sio kwamba ilikuwa ni ya dunia nzima au ilikuwa ni ya eneo fulani.
Kwa wakati huo.
Ninachoweza kukisema kabisa confidently ni kwamba kilitokea hiki kisa.
Amina.
Pastor Mbipi amesema vizuri kabisa, watafiti wametafiti na leo tunaona wanachimba mpaka mafuta kutokana na wanyama waliokufa, miti iliyoozeana humo kipindi cha gharika. Kwa hiyo ilitokea.
Amina.
Sasa wanacholenga unajua ni nini? Wanataka kuafifisha kwamba ni nadharia ili waseme hata moto unaokuja ni nadharia.
Ni dharia.
Waseme hakuna moto, ni nadharia tu.
Hawa wachungaji ni wadanganyaji, ni wasanii.
Hapana, tujipange kabisa. Yaani gharika ya moto ipo kama ilivyokuwepo gharika ya maji.
Kabisa. Amina.
Yeah.
Asante sana. Sasa tuingie katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku, mtu wa Mungu. Kuna watu kwa kweli leo Mungu amewabariki. Je, upo utume kwetu leo kama alivyopewa Nuhu? Je, upo utume ambao na sisi tunapaswa kuacha kwenye kula na anasa za dunia na kuwekeza hapo ambako tutahesabika kabisa kwamba na sisi tunajenga, tunawekeza hazina yetu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Au utume uliishia kwa Nuhu? Je, na sisi tunaoishi leo liko jambo Mungu analotuita kulifanya? Utume maalum kwa ajili ya hilo ili nasi tuwekeze hazina mbinguni. Asante sana. Yeyote anayeweza kuanza katika hilo.
Asante. Kama ambavyo tumeona kwamba kisa cha gharika na utume ambao Nuhu alipewa na Mungu haukueleweka kwa watu ambao walikuwa wanamzunguka.
Kwa wakati huo.
Waliona ni kama mtu wa Mungu ni kama kachanganyikiwa, ni kama kafanyeje. Yaani kila ambacho alikuwa anakihubiri ni kana kwamba hakiwezi kutokea.
Sawa.
Na hivi leo vile vile hata Petro wakati anawaandikia watu wa kule Asia ndogo habari za siku za mwisho, watu wanasema wamekuwa wakisikia habari hizo, na ningependa kusoma pale Petro wa pili sura ya 3.
Tangu soma kabisa. Petro wa pili sura ya 3 fungu la 3 mpaka la 7.
Anasema hivi: mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Amina.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo Wa kuumbwa.
Hiyo hiyo.
Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Akiba.
Kama alivyosema Pastor Bihene, ni kwamba watu wanaweza kwa kadri wanavyopotosha kisa cha gharika, ni kana kwamba wanachomaanisha hii habari ya moto
Ndio.
Nayo haipo.
Unaokuja haipo.
nayo haipo, nayo haipo. Lakini habari ni hii. Habari ya gharika ni halisi, watu walihubiriwa.
Ni halisi.
Nuhu yeye akapata neema na akaitikia wito, akafanya kazi yake vizuri, na hali na ukweli ukaja kuthibitika.
Ukathibitika.
Sasa nachotaka kusema ni nini? Unajua Nuhu alifanya mabadiliko kutoka katika dunia iliyoharibika, yeye akafanya about turn, nyuma geuka,
Makubwa sana iliyoharibika. Akaishi tofauti na dunia inavyokwenda kwa wakati wake.
akaishi tofauti na dunia inavyokwenda, akabadilisha kabisa, akaacha kucheza biti la dunia, akacheza biti la mbinguni, la utume.
La mbinguni, la utume.
Wakati hao wakajifurahisha kwa haya, akasema hapana, mimi naelekea huku.
Amina.
Sasa hata leo wito huu uko kwetu pia. Mtazamaji, mpendwa mtazamaji, unayo nafasi kabisa ya kufanya maamuzi leo kama ambavyo alifanya Nuhu, na ukawa na utume ambao umeitiwa.
Amina.
Alioitiwa Nuhu ndio ambalo tumeitiwa sisi leo, kuyafaa kubadilika maisha yetu na kuwekeza katika hazina ya mbinguni.
Amen.
Amen.
Nuhu alitumia muda wake 120, miaka 120, muda wake na mali yake akiwekeza kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
120. Mali zake. Amina. Asante sana mchungaji, karibu tunapohitimisha.
Asante sana Pastor, ni kweli tunao utume wa kufanya, ila nina kitu ambacho nilikuwa nafikiria hapa.
Ndio.
Mgogoro huenda, yani mgogoro ambao ulikuwepo kati ya Nuhu na mke wake, kwamba unamwambia mke sasa, sikiliza, miaka hii 120 hakuna kuvaa, hakuna kujenga nyumba yetu, tunajenga safina. Panahitaji uongofu mkubwa sana, mguso wa nguvu sana.
Kwa kweli.
Na hii migogoro ndio inayotokea kwetu, lakini tunamshukuru Mungu wako watu ambao wanawekeza. Unaona watu wanajenga makanisa kabisa kwa pesa yake, anachukua milioni zake 10 na kitu anajenga kanisa.
Kwa pesa yake anaweka.
Sio kwamba amezishiba pesa, anajua anachokifanya.
Anawekeza.
Mtu anunua vitabu vya 500,000 anagawa. Na tunaona watu wengi hata hii Dodoma wananunua vitabu wanasambaza, anatembea na vitabu kwenye gari. Tuna utume. Tuna utume.
Amina.
Wengine wanafadhili mahubiri, wengine wanafadhili wachungaji, wanasomesha. Tuna utume. Na mimi ninawaombea watazamaji na wale wanaofanya hayo waendelee kufanya kabisa kabisa.
Amen.
Tuna utume wa kufanya.
Amen. Ninashukuru sana. Niseme tu hivi kwa mtazamaji kwamba hili kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la pekee sana.
Amen.
Na halitafananishwa na lolote duniani kwa sababu ya utume linaobeba katika ulimwengu huu.
Yes.
Ndilo kanisa lililopewa ujumbe wa onyo kwa dunia. Ndilo kanisa linalohubiri juu ya marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Ndio tunapaswa kuwaambia watu juu ya hukumu inayoijia dunia hii. Kwa maana nyingine, huko utume fulani ambao tunapaswa kuufanya na kuihabarisha dunia juu ya yale mambo ambayo yanakuja kuikumba, kuharibika kwa dunia, kinachokwenda kutokea.
Yes. Juu ya kuharibika kwake na kile kinachokwenda kutokea. Yes. Amen.
Tuishie hapa kwa siku hii ya leo, na nikutakie vipindi vyema utakavyoendelea kuvifuatia, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Ulikuwa nami Mchungaji Johnson Chiragi na Mchungaji Gaves Mbipi na Mchungaji Thomas Bihene, na kwa pamoja tunakutakia mibaraka ya Bwana.